Dajahao ni big boy wako Master Mfaume, naendelea kukuletea vitu adimu, vitu muhimu. Ulituambia Kung Fu ilikusaidia kuweza kujifunza mambo mengi sana kuhusu tiba. Ulianza lini harakati zako za tiba? Baada ya kujifunza tiba unaendelea kutoa tiba ama ulijifunza na kuacha? Kama unaendelea, upo wapi kwa sasa na unapatikana vipi, na ni magonjwa gani ambayo unadili nayo katika kuyatibu? Utatuambia. Lakini jambo la kwanza tunataka kupata story ya tukio lako ambalo lilikutokea kuhusu majambazi 23. Hebu jaribu kutuambia leo, kama unakumbuka mwaka unaweza kutuambia tukio lilianza muda gani na liliisha vipi. Itakuwa ni vizuri sana watazamaji wetu wakaweza kufaidika na kupata faida juu ya hili. Karibu.
Asante. Kumbukumbu zinanipa kwamba 1988 mwezi wa 8, ilikuwa nadhani kama tarehe 18. Hiyo siku tulikuwa walinzi wawili usiku, na huwa tunakaa kwa kupokezana kuzunguka jengo. Kwa hiyo yule mzungu wa shirika la German Volunteer Service, palikuwa pameletwa vitu vilivyokuwa vinapelekwa kwenye majumba fulani matatu. Kwa hiyo lililetwa kontena lenye vitu, kumbe wezi walikuwa wamelifuatilia lile kontena. Siku hiyo ilipofika, wao wakaja saa 8 usiku, mimi nimezunguka kwenda nyuma, wao wakazunguka wakaja wakanani. Mimi nafika usawa wa geti, wakanitolea bastola, wakaniambia nisisogee, na kweli taa zilikuwa zinawaka pale. Kwa hiyo sikuweza kupiga hatua. Walichofanya wakachana waya nyavu pale, wakatatua, wakaja wakanikamata. Wawili walikamata mkono wa kulia, wawili wakakamata mkono wa kushoto, alafu wawili wakakamata miguu, wakanisogeza karibu na senyenge, wakiwa wanafanya tendo la kutaka kunifunga kamba. Mimi sikuwa naamini, nikauliza, je, hii ni ndoto au kweli? Kile kitendo cha kufanya vile, kulikuwa na mtu mmoja hivi alikuwa amevaa nguo, ukimtizama kama mgambo mgambo hivi, mrefu. Yule bwana alikuwa ameshika nondo, akaja akaniwasha. Sasa nyuma yangu kuna senyenge huku. Nilipofanya hivi, ile nondo ikanipiga hapa mdomoni. Aliponipiga mdomoni, meno yakawa yametumbukia kwa ndani. Sasa haraka haraka akataka kunipiga nyingine kichwani, nikamzungushia mwenyewe hivi. Unaona? Nikamvuta akaja mbele yangu. Alipokuja akawa wamemgonga mwenzao. Yule akaruka akadondoka kule. Sasa pale mimi ndio nilipoanza kujitetea. Yule mwenzangu alipokuwa kwa nyuma kule akarudi akageuka. Akawa amerudi. Kurudi kuona vile akajiingiza kwenye maua, akawa amesimama sawa sawa na maua ili wasimuone. Baadaye jamaa wakamuona.
Hiyo ilikuwa mida ya saa ngapi?
Saa 8 usiku.
Na mlikuwa walinzi wawili?
Wawili yeye. Mwenzangu baadaye nikamwambia wewe kimbia, kwa sababu yule alikuwa hajui kitu. Ikabidi akimbie. Alipokimbia akaenda akachukua ngazi ya nani garden, yani yule mkata michongoma, akaiweka, akaruka sehemu ya pili, nyumba ya pili, akatokeza barabarani, akakimbia. Alipotokeza barabarani, kumbe wale wezi kwa kule nje nako walikuwa wameweka tena watu wengine. Ikawa kazi kwangu mimi. Kwa hiyo wezi wawili wakawa wameingia ndani na bastola, mmoja akabaki nje. Alichezesha bastola, yani risasi mpaka pale akawa amezidiwa, kwa sababu pale taa zinawaka, kila anapojaribu kupiga mimi nilikuwa naangalia anafanya nini. Kitendo kila akisema anataka kupiga, macho yangu alikuwa anapiga kwenye vidole. Kwa hiyo mimi nikawa napiga samasoti, kwa sababu muda ule nilikuwa niko vizuri. Wakaona hapana, wanivamie. Kwa hiyo wakawa wameishiwa na nini risasi, mimi nikaanza kuwashambulia. Kwa kweli niliwashambulia sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu alinipa nguvu, na wale baadaye ilipofika muda wakakimbia wakaondoka zao, wakapanda ndani ya gari wakaondoka.
Je, kuna yoyote ambaye uliweza kumjeruhi na ambaye labda aliweza kudhibitiwa ama walifanikiwa wote kukimbia?
Wale waliofanya tendo lile baada ya kuona kuzidiwa, ilibidi wamchukue mwenzao waondoke naye. Sasa sielewi kilichotokea.
Hakupatikana hata mmoja.
Hakupatikana hata mmoja. Na pale walichomudu kuchukua kulikuwa na vile vinani vya kumwagilia maji vile vinavyozunguka vile. Wakachomoa kile na wakachukua, kulikuwa na kifuko kidogo cha watoto wadogo wadogo, tunaweza kusema hawali, ndio walichukua vile, lakini akikutoka kitu, kwa sababu yule Mjerumani alikuwa anamwambia adondoshe vitu kwenye ngazi ili wale wasiweze kupanda.
Bosi alikuwepo.
Mwanamke alikuwa na watoto wake wawili. Yule Mjerumani mwenyewe mwanamume alikuwa yuko Ujerumani kwa mapumziko. Kwa hiyo asubuhi ilipotokea, mimi nikachukuliwa nikaenda polisi, mimi nikaambiwa nipelekwe hospitali, nikapelekwa Aga Khan, kule wakatoa meno, Yaliyokuwa ameinamia kwa ndani. Basi ilipofika tarehe 10 na yani tarehe 30 mimi ilibidi niache kazi, ndipo nikaacha kazi katika shirika lile la huduma za kujitolea za Ujerumani Magharibi.
Saidi Bakari Kibe au Mzee Kibe, nikushukuru tena kwa mara nyingine kwa kuwa mfuatiliaji na kwa kuweza kuthubutu kutoa time yako na kusikiliza stori fupi ya Mzee Kibe. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Together forever. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Keep watching.